Tunaendelea na Mheshimiwa Serukamba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nimpongeze waziri, lakini nianze kwa kuquote maneno aliyosema Deputy Managing Director wa IMF hapa hapa Dar es Salaam kuhusu kodi. Pamoja na kutusifia, lakini alisema maneno yafuatayo: "It is crucial to mobilize more private public resources within Tanzania, especially by strengthening tax collection under fair and predictable tax regime." Ametumia maneno strong, fair and predictable tax regime. Anasema this is an area where Tanzania has fallen behind its neighbors. Nataka kusema la kodi kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, biashara sisi na waziri wa fedha, naomba hili likae kichwani. Wafanyabiashara wote Tanzania ni partner wako. Wafanyabiashara wa nchi hii ni partner wa nchi hii, na nitasema kwa nini partner. Wafanyabiashara wa nchi hii wanatupa 30% ya corporate tax kila mwaka. Kwa maana yake na sisi tunazo sababu za kufanya biashara iendelee. Biashara ikienda vizuri, serikali inapata 30%, serikali itapata pay as you earn, serikali itapata kwenye insurance, itapata kwenye pension funds. So tunalo jukumu kama serikali, na niwaombe sana watu wa Wizara ya Fedha, tufanye kazi ya kukuza biashara Tanzania. Ukienda leo Kariakoo, yuko mfanyabiashara mmoja ni mdogo sana. Natoa mfano. Mwaka 2005 alikuwa anaingiza makontena 4 kila mwaka, kila mwezi analipa milioni 72. Leo hii mambo yamekuwa magumu, anaingiza kontena moja kila baada ya miezi miwili. Aliyepoteza ni nani? Ni sisi serikali. Na hii nasema lazima niwaombe sana, tujitahidi tuwalee wafanyabiashara. Kudhani wafanyabiashara ni wezi, wanatuibia, sio sahihi sana. Naombeni sana. La pili, mmeanzisha task force. Task force inakwenda kwa wafanyabiashara, imerudi mpaka 2009. Mnajua maana yake ni nini? Kwa sababu walikwepa kodi kule zamani. Mkiwaambia leo wailipe, yes watalipa, lakini hawa wanakufa kibiashara. Kwa mwezi unaofuata hawataweza kulipa kodi. Ama kitakachotokea, hiyo task force wanakwenda wanakaa mezani, ni rushwa. Mtu atakuja anadaiwa bilioni 5 hajalipa miaka 6, anaambia sasa sikiliza, lipa bilioni 1, tupe 1, 3 na kusamehe. Ndio kinachoendelea huko mtaani. Niwaombe sana watu wa Wizara ya Fedha, tuamue sasa, tusiende nyuma, tuanzie sasa kwenda mbele kuhakikisha kila mtu analipa kodi. Jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sheria ya VAT. Sheria yetu ya VAT haitambui vivutio tunavyowapa wawekezaji, kwa maana capital goods na deemed capital goods. Haitambui. Ni kuombe waziri, tutoze kodi kwenye bidhaa, sio kwenye production. Tusipotoza, tukianza tudhani unataka kuwekeza leo, unataka uanze kupata, hakuna atakayewekeza. Na mimi nasema jamani, haya yanayofanyika duniani wenzetu wanafanya. Mimi ukimwachia mtu azalishe, Dangote alienda pale Ethiopia akaambiwa tutakupa umeme rahisi, tutakupa vivutio. Baada ya kuanza kuzalisha, bei ya simenti ikashuka by 60%. Maana yake watu wengi wakajenga, utapata kodi kule mbele. So niwaombe wenzetu wa Wizara ya Fedha tuyasimamie haya. Jingine ni swala la, naomba tu harmonize NIS pamoja na sheria ya fedha. Maana inatokea NIS inatoa vivutio under TIC, sheria ya fedha inakuja hapa haivikubali, ni contradiction, hatueleweki. Ndio maana tumeambiwa our tax regime ni unpredictable. Niwaombe wenzetu ndio wanavyotuona. Jingine ni swala la TIB. Waziri wa Fedha, naomba leo tuambie unahitaji TIB ama huhitaji? Kutoweka fedha TIB, mimi sielewi maana yake ni nini. Duniani kote wanaweka hela kwenye benki zao za maendeleo ili zisaidie katika kufanya nini? Katika maendeleo hasa ya viwanda na kila kitu. Sisi tunasema tuna maendeleo ya viwanda, tunataka kuenda kwenye viwanda, lakini hela TIB hakuna. Ninacho kitabu cha maendeleo hapa cha mwaka mmoja. TIB imetajwa by the way. Hakuna anywhere imetajwa TIB inaweka pesa. Tuliambiwa watapewa trilioni 1, najua mwaka huu mmepanga kuwapa bilioni 94. 94 watafanya nini kwenye maendeleo? Jamani, ukienda China, Brazil, wapi wana embrace development bank zao. Naombeni sana watu wa Wizara ya Fedha, Naombeni muweke commitment ya, na ukimpa hela leo TIB, ukimpa trilioni 1 anazileverage, atapata hata zaidi ya bilioni nyingi tu. Anakwenda kwenye masoko nje, analeta through DFI, anachangia kwenye maendeleo yetu. Lakini mimi sijui kuna nini pale Wizara ya Fedha, hamtaki kuisaidia TIB. Tuambieni kama hamuitaki tuifunge. Lakini kila siku ukisoma kwenye vitabu humu inashangaza. Jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala investment model yetu. Waziri wa Fedha, lazima tuchanganye tax, debt na investment. Na ili, kwa nini nasema investment? Ili sasa uweze kuleta PPP. Lakini ukisoma kwenye kitabu PPP haisemwi, ukisoma kwenye hii ya maendeleo hakuna PPP, tunaisema ni by the way. Hivi mbona wenzetu wote China, Malaysia, wapi wana embrace PPP? What is wrong with us? Hatuwezi kujenga nchi hii kwa kodi peke yake. Wenzetu barabara, umeme, nini wameondoka, wanajenga kwa hela za watu. Unaweka legal framework yenye clarity. Hata agriculture, mimi nawasikia wenzangu wanasema tuweke hela kwenye agriculture. Agriculture tusipo embrace commercial farming hatutoendelea. Commercial farming more capital, itaajiri watu wengi na italeta hela kwenye products kwenye viwanda. Lakini wakubwa hamsemi. Deni la taifa mnasema linahimilika. Linahimilika, yes, kwa sababu mnachukua debt sustainability ratio. Fine. Mimi naomba tumefika wakati tuliangalia deni la taifa na revenue base yetu, ndio mtajua kwamba deni letu halihimiliki. Swala jingine ni transit trade VAT. Jamani, tumesema mwaka jana auxiliary VAT kwenye transport inaua hii industry. Waziri hapa unasema uchumi umekuwa kwa 7% na moja ya mchango ni kwenye transport. Transport, waziri wa fedha, imeshuka. Nenda kaulize wenye malori. Malori yaliyokuwa yanakwenda nje yalikuwa malori 23,000, leo yamebaki malori 11,000. Yakibaki malori 11,000 maana yake ni nini? Mafuta hawanywi, madereva hawana kazi, tairi hakuna, magari 12,000 yako barabara, yako nyumbani, mabenki hayalipwi kwa sababu tumeua hii industry. This is our dear country. Naombeni tufanye wanavyofanya wengine. Nimesikia auxiliary VAT hamtaki kuitoa. Hamtaki kuitoa kwa sababu mnapata nini kwa kuiweka? Ni kama vile ambavyo tunasema swala la kuwakusanyia Kongo kodi tuache, haitusaidii, ni disincentive kwenye economy yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala jingine ni swala la deni la ndani. Naombeni waziri, tulipe deni la ndani. Leo hali ya nchini iliyoko ni kwa sababu hatulipi deni la ndani. Naombeni sana tuhangaike na kulipa deni la ndani. La mwisho ni swala la Federal Reserve zimepanda interest rate. Mimi nilisema mwaka jana, naomba leo niiseme. Najua watu wa Wizara ya Fedha ili hawataki hata kulisikia. Leo hii Federal Reserve imepanda to 0.75, 0.75. Maana yake ni nini? Kwa sababu mikopo yetu yote ni floating LIBOR, maana yake inakwenda kupanda. Maana yake waziri wa fedha utakapoanza kulipa deni la taifa kesho, sio hela uliolipa mwaka huu. Revenue inashuka, deni la taifa linapanda kwa sababu ya interest rate. What do we do? Wenzetu wanafanya, wana swap. Let us fix this interest. Jamani, wote wanafanya. Kenya wamefanya, Uganda wamefanya, wamezifix interest rate kwa sababu volatility kwenye economy ya Marekani ni kubwa, inatu affect sisi ambao tumekopa kwa dola. Lakini wenzetu hamdai kusema swala la mifuko. Nasikia mnataka kuunganisha mifuko ya pension fund, jambo jema, lakini waombe waziri wa fedha, kabla hamjaiunganisha tulipe madeni yao yote. Tusiingie tunaingia maana hii itakuwa ni kukwepa majukumu yetu. Mifuko inaidai serikali, hakikisheni mifuko yote inalipa, tufanye hesabu za mwisho ndio tuamue kuiunganisha. Kwa kufanya hivyo tutafanya vizuri sana kama nchi. Mimi nimalizie kwa kusema swala la mwisho, na narudia kwa kweli swala la biashara. Naombeni sana wakubwa, tu embrace biashara Tanzania. Ukienda leo Kariakoo, jamani, sio Kariakoo ya miaka 3 iliyopita. Na mimi niwaambieni, kwa mtu aliyesoma tax, somebody akiwa analeta makontena 100 akakwepa makontena 50, akalipa kodi ya makontena 50, anaingiza kwenye market, uwe na hakika atakapoenda mwezi ujao ataleta makontena 150.
Kwa anapokuja na kukuta wewe umejiandaa, unampiga kodi makontena 120, maana yake wewe base yako ya kodi imepanda. Lakini akileta 100 ukasema lazima ulipe yote, fine, it's good idea. Lakini mwezi unaokwenda ataleta makontena 70. Aliye lose ni wewe. Lazima utaanza utaratibu, wafanyabiashara wakue na sisi tukue. Tukidhani unaweza ukafunga milango kwamba hapa hakitoki kitu, ni jambo jema, lakini mwisho wa siku we be a loser as a country. Kwa sababu kama ukiangalia trend ya kodi imekuwa inapanda, kama inaanza kushuka, lazima tujiulize haraka sana. Tatizo kwa vyovyote vile ni swala tunavyo handle business in the country.
Asante Mheshimiwa, naomba umalizie sentence yako.
Nakushukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.